Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Bora, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
Pale pale nikakata moto. Nakuja kuamka nasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar asubuhi hiyo tena. Sema ya kumekucha. Jana mawazo yangu yalikuwa 1 2 3 4. Sasa hii ngoja leo niwaangalie timing zao wale polisi. Siku zote mimi naenda kule mchana jioni, leo nakwenda hii asubuhi. Kweli pale pale nikaenda station, kala train asubuhi ile ile.
Hakuna kurudi nyuma hiyo.
Asubuhi ile ile mzee nikarudi kule kule Loop Street kule. Watu ndio kazini. Hapo hapo nilipo kuna wenyewe wanaita Green Herb Shop, au sio?
Mm. Mm.
Green Herb Shop.
Mm.
Yaani duka la bangi, unauzwa bangi.
Mm. Mm.
Lakini hao wanauziwa bangi humo ndani hawatakiwi kutoka nayo.
Mm. Nje.
Yaani wakiuziwa mle ndani wavute mle mle, polisi haingii humo.
Mm.
Haingii?
Polisi.
Yaani kisheria kabisa polisi humo haingii.
Mm.
Humo kunauzwa bangi, kunauzwa chai ya bangi, kunauzwa keki ya bangi.
Ano bangi bangi tu.
Ukitaka mpaka kuna kashata za bangi. Yaani wewe kama uvuti bangi hivi unapewa ile keki, ukila ile keki tu tayari vitu.
Inapanda steam.
Kama uvuti uli keki unatengenezewa chai, unatengenezewa chai kama umekuja na chapati yako, maandazi, ukigonga ile chai vitu.
Inapanda.
Na najiita Green Herb Shop huyo. Bonga la mduka vioo, ukichungulia hivi watu kibao wamekaa ndani, wote wanakula ndumu. Polisi haingii humo manisefu.
Na kutoka nje hapo ndo basi namna bangi ile.
Ukitoka nje wewe hapo usiwe na ndumu.
Mm.
Yaani sheria yao usiwe na msokoto zaidi ya huu.
Mmoja.
Yaani ukiwa na msokoto mmoja na maana huo wa kwako wewe. Lakini ukikutwa na mitatu minne na maana huo wewe ndauza.
Ama kwa Tanzania ingekuwa duka kama ile shop la bangi, naona watu wangekuwa wanavuta wengi sana.
Sijui.
Na sheria
Wenyewe wanasema wana leseni sijui ya kutokea Holland huko tokea mwaka gani, na ile pale kaburu ile leseni inakubali.
inakubalika.
Na kwa kizungu kibao, wazungu wenyewe wamepaki magari nje, unakuingia ndani unakula ndumu, unatoka wanaenda zao. Polisi hapo hana story.
Sorry. Aha, tuendelee.
Sasa yale maeneo yale, yule mwenye lile eneo lile la Green Shop akimuona rasta nje huku kazunguka nje, yeye ndo anayewaita wazee.
Mm. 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 Mm.
Ushaelewa manisema? Yaani yeye ndo anawaita wazee kwa sababu rasta anabana nje.
Ishakuelewa. Mm, anauza
Ina maana yeye inawezekana asipate wateja kutokana na rasta yuko nje, kwamba ana interfering katika biashara yake wakati yeye analipia license, wewe rasta ulipii.
uko nje ya license yote.
Sasa hiyo siku nilienda asubuhi hiyo manisefu hiyo. Nika asubuhi saa 2 ile mpaka saa 3 mimi niko Cape. Kaingia sehemu kuna kiduka cha muhindi unapata kofi.
Mm.
Kaingia nikatoa randi 2 nikapewa kofi. Nikatoa randi 2 tena nikapewa baga. Nikaanza kunywa kofi. Na muhindi ananiambia, "Woi Rastaman." Nikamwambia, "Woi, how are you? I'm fine. You have some nice stuff?" Nikamwambia, "Yes, I have." Yaani kama ananienjoy yale maneno, si unajua kishajua huyu rasta au sio?
Mm.
Kama ananienjoy na mimi namwambia vile kama namuenjoy. Kwa sababu hapa sina mfukoni, iko sehemu nyingine, hata ukisema unirukie hapa ukuti ki.
Unaenjoy yani. Ni kitu kitu.
Naambia yes, I have some stuff.
Mm.
Naambia okay rasta. Basi nikanywa ile kahawa, nikanywa ile kahawa.
Mm. Mm.
Nikatoka mimi nje. Nikaenda zangu mpaka kuna sehemu kuna benki, ile Absa Bank.
Mm.
Ile Absa Bank pia kando kando yake sio kuna bustani, majani yamepandwa makubwa.
Mm.
Nikaenda kule kwanza nikaangalia ile mandhari, nikaona hii mandhari nzuri.
Nzuri.
Nikarudi zangu huku kwa jana huku Loop Street.
Mm.
Nikaja nikafukua bangi yangu.
Chukua ile bangi yangu paketi zangu nne hizo, nikarudi nazo kule kule juu, nikazifikia sehemu nikatulia.
Nne.
Nikavuka barabara nikakaa upande wa ng'ambo. Sasa ule upande wa ng'ambo kule kuna duka lile la magemu haya.
Mm.
Watu wanatumbukiza hela wanacheza magemu aina tofauti tofauti mle ndani, tofauti tofauti mle ndani.
Majani. Magari
Sasa mle ndani mule ndo tunamokaa sisi. Kama mimi yani najua bangi yangu iko nje sehemu fulani, basi mimi naingia mle ndani, natoa hela, nacheza game mule. Au sio bwana? Game la kupiga bunduki sijui nini, au sio eh? Cheza game ikiisha kidogo natoka naangalia mandhari ya nje.
Mm.
Lakini sasa biashara yangu inaendana na mimi muonekano wangu.
Wa bangi bangi ni Rastamani.
Yani nikitokeza hivi naonekana Rastaman. Basi nikasema okay. Basi nimecheza nimecheza nikatoka mle ndani mle. Nasema kwa amekaa sana humu, nishacheza karibia mara 4, randi 8 hiyo. Nikatoka nje pale. Kando nisimama nje. Mara naona watoto wawili wa kizungu wa kike wameshikana. Wote wa kike, lakini wametia na mikono hivyo wameshika.
Wameshikana.
Alafu kuna nyonyota ujue cha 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 cha. Mimi kunaona natoka mle kwenye jumba la game, tukaambia woi Rasta, nikamwambia woi sister, how are you? Fine. What do you have, Rasta? Nikamwambia I got some weed. And what do you have you sister? Wakacheka pale. Kwa sababu ameniuliza mimi ninacho nini, mimi nikamwambia nayo weed sio ganja. Nikamuuliza nyinyi mna nini?
Mm.
Wao kawa wakacheka.
Wanacheka.
Wakaniambia Rasta, follow us.
Nafuata.
Tuwafuate. Nikasema okay. Wao nikawaacha kwanza, wakawa wanakwenda zao. Sasa kutokana na ile Loop Street imeinu
Nyanyuka.
mlima hiyo, nikawa nawafuata huko juu, mimi niko nyuma. Kumbe kule ninakowafuata ndo kwao, au sio bwana? Wakaingia ghorofa moja ndani ya mlango, naona wanafungua, wakaingia ndani, mimi nikaingia nao ndani.
Wakati ushachukua bangi mzigo ushachukua.
Nishautoa mzigo.
Mm.
Maana vile at follow us, mimi vile follow us, mimi nikaenda zangu kule nikatoa pakiti mbili.
Mm.
Nikawa nawafuata, nimewacha distance. Nawafuata. Hawakuingia kwenye geti lao, na mimi kuja wakanifungulia nikaingia. Sikuchelewa pale pale nikawageia vile bangi. Yule kanusa mtoto hiko na mtoto wazuri au mwenzefu. Mungu awajalia watu wanapendeza.
Mm. Mashallah.
Ni mapacha wale. Mimi kila nilipoangalia naona ni mapacha.
Mapacha.
Pale pale wakanigea 400, randi 400, fasta fasta nikatia mfukoni.
Mm.
Pale pale wakanigea na namba ya simu.
Ya simu.
Hii namba yetu. Na hapa sisi tunakaa juu. Nakaa juu. We from Petersburg, we are here, we study in University of Cape Town. Yani wanafunzi.
Cape Town.
Kaambia okay. You have a phone? Kaambia no, no, I don't have a phone. Okay, Rasta. Toka wafunga mlango. Kaambia yule wakaenda zangu. Toka kitaani. Kateremka narudi. Narudi. Niko mbele hivi, niko zangu naenda zangu hivi. Kila
Ajman Auto Glass, wauzaji wa vioo vya magari aina zote na vioo vya bajaji, bostiki na raba. Pia tunatoa deliver popote ulipo. Tunapatikana Dar es Salaam, Kariakoo, Sikukuu na Ndovu. Ajman Auto Glass. Kwa mawasiliano kwa namba hizo hapo chini. Ajman Auto Glass. Karibuni sana.
nikiangalia nyuma hivi.
Mm.
Naona kuna wazungu wawili wanaume wananifuata sana hawa. Kila ninapokunja naona nao wanakuja nao.
Wapo.
Kaona hapa mimi sende ule mtaa wangu mwenyewe kwenye bangi ule. Ngoja niende mtaa mwingine, nikakunja mtaa mwingine naona wanakuja nao. Nikasema hawa ngoja niwaone hawa. Nikaenda sehemu ni safe nikasimama.
Au.
Nikasimama, sikukimbia, nikasimama.
Mm.
Kusimama ya. Naona hao wamekuja wawili.
Mm.
You play clever. Anaambia mimi, you play clever than us. Nikamwambia what you say man? Naomba Smith bongo ni hii man safe naambia. Tu nakuwa mpaka nikakaa chini.
Why you beat me? Ambia you play clever than us. Kaambia what the problem? Where that two girls are going? You sell ganja to them. Nikamwambia no, nainuka unakuwa nikatwa tena mtama. Tutu chini. Ah, leo hapa sijui itakuwaje, unaambiwa. Nimekaa sasa chini naangalia, ambia tell us where that girl going. Nikamwambia me I don't know where they going. Ambia did you sell ganja to them? Nikamwambia no, I don't have ganja. Ambia you Rasta man don't lie on us. We're gonna beat you like animal. Nikamwambia sir, me I don't know man, whatever you ask me. Nikawa nainuka tena, unaambua mmoja akakata tena, unaambua nikarudi tena chini.
Kwa hapa leo nimekanyaga hapa.
Leo hapa nimeakanyaga leo hapa. Da! Yule mmoja akaniinua akanisachi, kuingiza mkono mfukoni, akaingiza mkono mfukoni. Mwizo mimi mwenyewe mjanja manisefu, unaona humu kwenye mapindo ya suruali. Humu mimi hela yangu inakaa humu. Hela yangu haikae kwenye yani humu mimi ninachana humu hela yangu chapa, tumbukiza humu faster pia natulia.
Mifuko.
Unakuwa kasachi ukasachi sina ki.
Kuna kitu.
You play clever. Nikamwambia I'm not clever sir. Sasa mimi nishawajua kwamba hawa ni polisi. Mmoja una Dos Colombo, muhindi weusi wale. Wahindi lakini ukimwangalia mweusi, tunaita Dos Colombo.
Black yeah.
Mwingine kaburu kabisa. Nikamwambia you Rasta man don't play with us. So from today any day we're gonna get you. Nikamwambia sir, what the problem? Anambia no problem, you sell the ganja in town. Yaani unauza bangi hapa mjini. Sasa sisi leo hatuna habari na wewe, lakini utakapokuja hapa mjini sisi tutakuwa twenda na wewe sambamba. Si tulikuona sehemu tofauti, lakini tumepoteza tu. Anaambia kwa Kiingereza, si tulikupoteza sehemu. Kumbe waliponipoteza wao pale nilipoingia ndani ya ile nyumba ile ya wale dada, waliponifungulia mlango nikaingia ndani nikafunga.
Ndani moja kwa moja.
Sasa kumbe wao wakapita na gari pale mpaka wamekwenda kuteremka kule juu, wananiona Samina hawakuona pia wapi nilipotokea.
Warudi. Ulipoingia.
Hiyo ndo salama yangu Manisefu hiyo. Pale nimekaa chini mwenyewe da, Manisefu sikufichi, na niyo kupigwa ngumi kukatwa mtama mwenyewe mtu mzima, lakini machozi yananitoka.
Toka.
Machozi yananitoka ni pale chini pale da.
Namba ya simu hakuiona ile.
Namba ya simu hakuona ile mfukoni, nimeipigilia kwenye nini dosho.
Na ule kafunza kwenye pesa.
Da, machozi yananitoka Manisefu, naona da vipigo vingine hivi vya kudhalilisha, lakini nikasema no sweat, kutoka na mimi Lion Rastamani haina noma. Hawa ni kama wale wengine tu, au sio bwana eh? Wale washurutisha wakina Bob Marley, wakina Man Peter Tosh, ndio wale wale.
Najipa moyo hapo.
Umeona bwana da. Basi wao wakageuka warudi zao, mimi nikaamka pale cheki fresh, nikajikumuta nini, akatoa dereka langu nikajifutafuta machozi nini, nikasema kumba kwa mimi nishachukua.
Tachukua.
Nikageuka na rudi zangu. Sasa pale nilipoweka bangi zangu pale napaogopa sasa pale kwenda.
Nafikiria nitaendaje pale.
Naona Manisefu kila akili kinaambia nenda kazichukue ende nazo Resironi, mimi napaogopa nende pale. Je, kama wananifuatilia nyuma nyuma itakuwaje? Nikasema hizi bangi ziache zikae pale pale, mimi nitakuja kuzifuata kesho kutwa nitakuja kuzifuata hizi.
Shukuta.
Kesho pia sitoku, kwa sababu hela ya kuishi sinayo, nitazifuata kesho kutwa ndo nitakuja. Nikashusha zangu hiyo hiyo mpaka Cape Town station. Nafika Cape Town station tu pale, nje ya Cape Town station nakutana nao,
Akakuita.
hakuniita na nimwangalia tu, nao wameniangalia tu, au kwenye kinguzo fulani wamesimama. Yaani wao wamesimama pale, kila anaingia mle station ya treni wanamwangalia, wakaniangalia, mimi nikaangalia, oh, nikaingia zangu ndani nikakata tiketi cha nikaenda zangu ndani.
Anamwangalia.
Nikasema da, Je, kama ningekuja na zile banki huko alafu kama ungeotea kama nina ingekuwaje? Hapa sina, ndo maana sikuwa na wasiwasi. Je, ningekuwa nazo alafu ungekuja kuwaona hafla.
Lazima unapata wasiwasi wanapokuangalia tu macho tu hivi una wasiwasi
Sasa unacho kitu wanajua huna wasiwasi. Nikaona da, haya. Nikaingia ndani nikapanda 05 yangu yo mpaka Esroni. Sasa nikirudi mle ndani nasema ukamu. Yaani ya maisha haya nimemwacha Mr. Lee kule, yani nakuja kukutana na maisha kama anaambua siku ya pili ile jicho hili jekundu.
hapo. Mr. D unamwaza sana hapo.
Da. Au kama mimi nimeacha maisha ya kule, si nakuja kuingiana na maisha haya. Naambua si nilisema nitakuja kesho kutwa, lakini nilikaa siku karibia 4. Jicho ile jekundu limeiva mpaka sioni, limeziba hili. Mzee wangu ananiuliza vipi mani Kadjole, nini jicho hilo? Nikamwambia ah, bwana nimekutana na wazee bwana wamenipiga hivi. Ah, wazee wapi Cape Town? Ah, bwana mani Kadjole, mbona wewe mbona